Kiu ya kuifunga timu ambayo haijafungwa ndio kiu kubwa, lakini kwenye mchezo wa mpira hakuna timu ambayo haifungi. Timu yoyote itafunga, haufiki tu wakati, lakini kama mahitaji ya point, kila timu inahitaji ya point na kila timu inahitaji kuifunga Yanga. Sisi tutafurahi zaidi tukiwa wa kwanza kuifunga Yanga katika msimu huu. Hicho ndio kitu ambacho pekee kitatupa sana faraja na kuendelea kupambania nafasi yetu tunayoihitaji katika ligi. Katika kiwanja cha mazoezi ni namna ya kutengeneza nafasi. Kwa hiyo kama timu inaweza kutengeneza nafasi kwenye mchezo na pia inaweza kuzitumia, maana sio kwenye mchezo wa mpira, sio kila nafasi ambayo unaitengeneza lazima uitumie. Ingekuwa kila nafasi ambayo unaitengeneza lazima uitumie, tungekuwa tunapigana labda goli hata 20, 30. Lakini kitendo tu cha kutengeneza nafasi, katika nafasi hizo hizo chache ambazo unazitengeneza, lakini pia unaweza kupata magoli. Ni jambo la kumshukuru Mungu na kuwapa sana hongera vijana wetu kwa namna ambavyo wanavyofanya na nafasi wanazotengeneza na hizo hizo chache kuzitumia pia. Maandalizi kwa ajili ya mechi na Yanga hapo kesho. Kwa namna timu yetu ilivyoandaa katika kiwanja cha mazoezi, tumeandaa vizuri kiukweli, tumeandaa vizuri kwa sababu timu bado ina malengo. Malengo ya timu ya Polisi kwa msimu huu mwaka 21-22 ni kumaliza katika nafasi 4 za juu, na naamini hicho kitu kipo na tupo ndani ya malengo, tunaendelea kupambana. Japo tunaamini tunaenda kucheza na timu kubwa, timu nzuri, timu imara, timu yenye walimu wazuri, yenye kikosi kizuri, yenye kikosi kipana. Lakini kwa namna walivyo tutawaheshimu kwa ubora wao, tutawaheshimu kwa namna walivyo. Lakini sisi kama Polisi, kwa sababu tuna malengo yetu, tuko nia yetu, tunazihitaji pointi za kesho ili tuweze kuingia kwenye nafasi ya 4 na kupambania nafasi hiyo, na mwisho wa ligi tumalize katika nafasi ya 4. Ndio malengo yetu katika msimu huu.
Kesho tuna mchezo na Polisi Tanzania. Kitu cha kwanza ni mchezo wenyewe unakuja after ya kukamilisha wala kukuwa officially champion. Lakini tunaheshimu sana opponent wa kwetu Polisi Tanzania. Ni timu nzuri na wachezaji wazoefu na wakocha wazoefu, na ni timu imetupatia hata changamoto kwenye mechi ya awali. Tumechezea kule Arusha, na tumeona matokeo yao kwenye hizi mechi za nyuma walikuwa matokeo mazuri. Sasa ni mechi yenyewe tunaingia kwa concentration kubwa, tuhakikishe kama tunamaliza vizuri ligi na pia tuhakikishe kama tunaonesha performance nzuri na pia kuaga kucheza mechi ya mwisho katika uwanja wa Benjamin Mkapa mbele ya kucheza mechi mbili za zenye zitakuwa zinabaki kwenye ligi kwenye viwanja vya away. Sasa kwa hiyo tunataka kesho tumalize vizuri, tu celebrate na mashabiki wa kwetu vizuri na tuagane mbele ya kwenda kukamilisha hizo mechi za kusalia za ligi.